Hivi mama, inakuwaje mpaka tunafikia huku mama yangu? Eh? Wewe mama hutaki kuniona mwanao nikiwa na furaha mama? Unawezekanaje kumwambia maneno ya kumuumiza mke wangu kiasi cha kwamba anadai talaka mama yangu? Eh? Hivyo mama, sio kwamba ndio unatakiwa utujenge watoto wako, lakini badala yake wewe unatutenganisha. Umesahau mama, ndoa imeandikwa, ndoa ni ya watu wawili, haipaswi mtu mwingine kuingilia mama yangu. Hii kama issue ya ugumba tu, mimi mwenyewe nilioa, niko razi mama, niko razi mama. Wewe kwa nini unifanyie hivi mama? Mwanamke mpaka anataka talaka mamangu eh?
Nisikilize Mponji, nisikilize. Muache Mage aende. Kama amejitambua yeye mwenyewe anajiona kabisa kwamba hayuko sahihi, yeye ni mkosefu, acha aondoke. Unamng'ang'aniaje mwanamke mgumba wewe? Eh?
Mama, hayo ni majaliwa tu, ni majaliwa tu. Yeye hakupenda kwa vile Mage mama. Huyu mwanamke ndo nimemchagua mimi mama yangu. Nipo tayari kuvumilia mama.
Mponji nisikilize. Mimi sio kwamba nataka wewe uteseke. Ukiendelea kuishi na huyu mwanamke ndio utaendelea kuteseka, lakini akishaondoka huyu
Mage, nini tena?
Mimi ndo naondoka.
mwache aende.
Haya maamuzi unaochukua labda wewe uliyapanga muda mrefu, ila mimi umeniambia asubuhi tu Mage, sasa hivi unaamua kuondoka Mage kweli mchana huu? Usifanye hivyo nakuomba.
Mwache aende bwana. We, nenda.
Wacha tu niende, wewe baki salama. Maisha mengine yaendelee. Mama, mimi naenda.
Tena uende salama.
Mama usiongee hivyo mama.
Nenda.
Mama unaongea hivyo, aende wapi?
Nini? Huyu mgumba wa nini?
Mama wewe nimemuoa mama, huyu ni mke wangu mimi. Ah.
Utapata mwanamke mwingine na atakuzalia watoto, tutakuwa na wajukuu, mimi nitakuwa na wajukuu, familia itaongezeka.
Leta mabegi Mage.
Huyu wa nini?
Leta mabegi Mage, hakuna kuondoka hapa. Acha mabegi yako hapa. Aondoki mama. Aondoki Mage hapa.
Yaani hili limelogwa kweli walai.
Mage unabaki hapa. Unaondoka unaenda wapi? Mama unaongeaje kitu kama hicho mama? Hebu fikiria mama, fikiri kabla ya kutenda. Unaongeaje vitu kama hivyo? Mage, usiondoke Mage. Tuliamua mimi na wewe tuishi.
Mage ondoka, nenda. Kama umejitambua mwenyewe kwenda basi ondoka.
Ah.
Mponji nini?
Mama, kwani unataka mimi nikukosee heshima? Kwani unanilazimisha huko nikulazimisha mamangu? Mage, nakuomba usiondoke. Nakuomba sana Mage. Nakuomba, nakuomba, nakuomba. Kuna kitu mimi nawaza Mage. Tutaongea, naomba usiondoke Mage. Huwezi kuniambia tu asubuhi mchana huu unataka kuondoka. Kwani unifanyie hivyo lakini? Fikiria Mage, fikiria tulipotoka Mage. Fikiria malengo yetu mke wangu. Malengo yetu ndio yakatishwe hivi kisa maneno tu Mage.
Lione kwanza. Yaani karibu luzozo. Wewe umelogwa kweli wewe. Yaani mtu anataka kuondoka wewe unamzuia, unamzuia nini?
Samehe sana mume wangu.
Kweli Mponji umerogwa.
Please.
He?
Mage.
Nenda.
Mage.
Nenda mwana kwetu. Mage subiri. Mage, usiondoke mwanangu. Sawa?
Mama, acha tu mimi niende.
Mponji, huyu asiondoke. Umemwona alivyoenda kujitapisha pale? Inawezekana tayari Mage ni mjamzito. Mwanangu, usiondoke. Subiri kwanza nikakupima ujauzito, sawa? Hapo ndo tutajua cha kufanya.
Hapana.
Jamani, Mage, mimi ni nani? Mimi nani?
Mama.
Basi kama mama naomba unisikilize. Leta nikusaidie mabegi mwanangu. Usiondoke, sawa? Lete. Twende mwanangu, eh?
Mage mke wangu. Mbona unaonekana una mawazo sana? Unawaza nini tena mke wangu?
Sasa nikaenda nikapima sina ujauzito.
Hapana, safari hii lazima uwe nao. Si umeona kabisa unasikia kichefuchefu unatapika? Zile ni dalili za mimba.
Mume wangu, nadhani unakumbuka hata kipindi cha nyuma nilikuwa napitiliza miezi miwili mitatu, nasikia kichefuchefu, nachagua vyakula, natapika, lakini ukienda kupima nikawa najikuta sina ujauzito. Kiukweli mume wangu, nikienda kupima afu nikakuta sina, mimi nitaumia sana.
Mage, Waingereza wanasema your past doesn't determine your future. Mambo yako ya nyuma wakati mwingine hayamaanishi chochote kuhusu mambo yako yajayo, au hayana mchango wowote. Wewe umekalili kwamba jana ulishindwa, basi unaamini hata kesho utashindwa. Ninakwambia safari hii unaenda kupima, utakutwa na ujauzito. Na muamini Mungu, huu ndio wakati wetu sasa. Wewe utaenda kuwa na ujauzito. Si kesho mnaenda na mama kupima, utakuwa na ujauzito. Acha kukata tamaa, ni mwiko. Mungu huinua watu wake wanaomwamini pale wanapoona kama umekata tamaa. Unajua tumefikia muda kama tumekata tamaa, eh? Ndio hapa natuinua. Kesho unaenda kupima na majibu yanakuja una mimba. Unaamini hivyo? Unamwamini Mungu Mage? Kama unamwamini Mungu, amini hivyo. Kesho unaenda na mama, mimi nakusubiri, unarudi hapa, majibu ni kwamba wewe ni mjamzito.
Sawa. Tashukuru Mungu kama kweli nikiwa mjamzito, lakini nikiwa sina nitaumia sana.
Usiumie, alafu usiondoke Mage. Mbona unakata tamaa, unataka uniache? Usiondoke, we mimba utapata tu, na ni kesho unaenda kupimwa unakuta una mimba. Sawa?
Sawa mume wangu.
Naomba ubaki, naomba tusimame, naomba tupambane. Umesikia?
Sawa mume wangu.
Naomba usiondoke. Mungu atatutendea tu. Kesho majibu yanakuja una mimba.
Haya Mponji. Baadaye.
Mage, mke wangu, usiogope. Nakutakia kila la heri. Naamini ukirudi hapa kutoka hospitali majibu yatakuwa ni mazuri tu. Kuwa na imani mke wangu, muamini Mungu, muamini Mungu. He Mwenyezi Mungu, tukumbuke na sisi. Ah, mama, muda wote nakaa na wasubiri nyinyi kwenye kochi, nimeshindwa kukaa popote kukaliki. Hospitali wanasemaje huko?
Ah. Yaani sijui hata nianzie wapi. Maana yaani leo nina furaha sana katika siku ambayo nimefurahi. Mwanangu leo.
Mama, mbona unakunja kunja? Wewe sema hospitali wamesemaje?
Hakuna siku nina furaha kama leo. Yaani leo mimi nimefurahi. Si unanielewa? Na huyu Mungu huyu huyu.
Mama unazunguka, wewe nenda hospitali wamesemaje?
Nakwambia hivi, huyu Mungu sina budi nimshukuru. Nasema asante Mungu kwa sababu yaani kilio changu mimi amekisikia. Hatimaye Mage mjamzito leo.
Mage ni mjamzito? Mage ni mjamzito mama?
Mjamzito mwenzangu.
Mage wewe ni mjamzito? Wa. Sijui nikae wapi? Mbona napata mchecheto story? Asante sana jamani. Jamani. Mbona siamini?
Ndio uamini tena.
Mtoto.
Ha, Mponji mara hii. Kaa.
Anaongea huyu.
Ah, subutu bado bwana.
Wewe.
Hey.
Ah. Jamani.
Hey, ongera mkwe wangu.
Okay.
Asante.
Yaani.
Okay, sawa. Sasa mama, nilikuwa naomba tuongee mara moja. Mara moja tu.
Mage, sawa?
Tuongee tena.
Njoo nje.
Si uongee hapa mbele ya Mage bwana.
Tusimsumbue mama Kijacho. Njoo mara moja. Tusimsumbue mama Kijacho.
Ehe.
Mama, nina furaha sana kiukweli. Nina furaha mno, ila nikasema kuna kitu tuongee kwanza. Mama, kupitia hiki kilichotokea, yule ambaye alikuwa anaitwa Mgumba alikuwa anaambiwa maneno makali machafu, leo hii amepata mimba, sijui umejifunza nini?
Mwanangu, yaani mwenzako hata cha kusema hapa sina. Sijui hata nianzie wapi. Hivi majibu ya dokta yalivyotoka, unajua niliona aibu. Niliona aibu, nilishindwa hata kumwangalia usoni. Kwa sababu nikifikiria zile kejeli, yale matusi, leo inakuja kupata majibu Mage mjamzito. Mponji, lilinishuka shu, sura ilikuwa ndogo baba, kama pilitoni. Yaani hapo nikajifunza kitu. Nikajifunza kitu nikasema, hii tabia ya mama wa mama wako sisi ya mdomo mdomo hii sio tabia nzuri. Eh? Sio tabia nzuri kabisa, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Mponji, nimejifunza kwamba sisi ni binadamu. Kuna mambo mengine tunatakiwa tumwachie Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndo mpangaji wa yote. Kingine, nakusifu sana mwanangu kwa msimamo wako. Pia nikajifunza kitu hapo kwamba kumbe katika ndoa mmoja akiwa na matatizo kwenye ndoa, basi huyu mwingine asimtenge mwenzake wala kumwacha kwa ajili ya tatizo lake, kwa maana kila kitu ni mipango ya Mungu na Mungu ndo mwenye maamuzi ya kufanya ama kutofanya. Kwa sisi binadamu ni kazi yetu ni kumuomba tu na sio kutoleana shutuma. Mponji, nimejifunza mengi mwanangu. Pia nikupongeze tena na kupongeza sana. Si unaona sasa? Leo Mage mjamzito. Ah, ungemwacha, ina maana wangeenda kumtia ujauzito wengine.
Sawa mama, inatokea. Ila mama, kesho asubuhi mimi naenda kazini, nitaacha wewe pamoja na Mage. Mama, nakuomba sana, naomba sasa hivi huyu mwanamke aishi kwa amani. Yaani unajua aishi kwa amani, yaani mwache aishi kwa amani, ili ile mimba tumboni ikuwe na raha mama, kwa sababu wewe shida yako ilikuwa ni Mage ashike mimba. Sasa ameshika mimba, nitashangaa tena mama kama kukiwa na maneno akawa anakosa raha tena, nitashangaa sana. Nakuomba sana, naomba hapa uishi kwa amani sasa, kwa sababu wewe ulikuwa unataka mtoto Mage apate ujauzito na Mungu sikajibu, sidhani tena kama kutakuwa na maneno mengine.
Yaani nikwambie Mponji, mimi yule simkeli kabisa, nimkele tena Mponji wakati nilikochokuwa na kitaka ndo hicho kishatokea. Siwezi kumkela. Kwanza hili Mage awe na amani. Mponji, mimi hapa sio kukaa tena. Hapa inabidi tu nitafutie nauli, ikiwezekana kesho mimi niondoke, nimwache Mage awe na amani hapa. Hivi nikwambie Mponji, nimejifunza mengi. Yaani nimejifunza kwamba sisi wa mama wake tunatakiwa tuwe na subira. Halafu pia nimependa msimamo wako mwanangu. Nimependa msimamo wako. Nikajua kumbe mtu ukiwa na mke wako, halafu mke akiwa na matatizo, wala hakuna haja ya kumtenga, unatakiwa uwe pamoja naye. Ipo siku Mungu atajibu, ndo kama hivi ilivyotokea. Kweli Mungu amejibu. Kwa nimejifunza vitu vingi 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 sana. Midomo midomo tuache na sisi wa mawakwe. Kwa sababu Mungu ndo ambaye anapanga kila kitu. Kwamba leo iwe, kesho isiwe. Sasa midomo, yani mpaka naona aibu. Mimi kukaa hapa siwezi tena Mponji, siwezi. Nauli naomba tu nitafutie nauli mimi kesho niondoke mwanangu.
Kweli mama, kwa hiyo mimi nashukuru kwa kuondoka kesho. Hapana, subiri siku mbili tatu nikutengenezee mazingira vizuri ili uondoke sasa.
Nimekuelewa, nitaongea naye, nitamuomba msamaha. Lakini swala la kuondoka liko pale pale. Sitaki kukaa hapa, narudia tena.
Tunaweza tukarudi tuendelee na furaha tu. Twende zetu.
Wangu, hongera sana.
Asante.
Hongera sana mke wangu. Sijui nikwambieje, nina furaha sana. Sana. Sana, yani sijui nielezeaje. Leo hii Mage wewe ni mjamzito. Nina furaha sana kwa sababu niliona kama ulishakata tamaa mke wangu. Yaani pale unapokuwa kama umekata tamaa tu, Mungu ndo pale pale anakuinua. Hongera.
Ni kweli mume wangu. Unajua hata wewe pia kushukuriwa kwa sababu ulinivumilia kipindi chochote cha ndoa yetu ambapo sipati mtoto. Unajua ni mume wangu, ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kumvumilia mke wake. Utasikia mengi huku anasema hivi, huku anasema hivi, lakini wewe unasimama pamoja na mke wako. Kiukweli mimi nakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Ni mwanaume ambaye hukusikiliza maneno ya nje na ulimjali mkeo na ukajua ipo siku mtapata mtoto.
Ukimwona mwanaume au mwanamke anashindwa kumvumilia mwenzie kwenye changamoto, ujue huyo ana upendo wa dhati na anatakiwa alaaniwe, kwa sababu tatizo linaweza likakukuta wewe au likanikuta mimi. Sasa kama sisi wanandoa inabidi tuvumiliane, ila yote ya yote Mage, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru sana Mungu kwa sababu Mungu ameamua kuwadhalilisha maadui zako. Sawa? Mungu ameamua kuwafundisha kwa njia nzuri kabisa wale waliokuwa wakikupinga, oh, sijui mgumba, sijui nikuache, sijui nini. Unajua Mage, mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya binadamu, na njia za Mungu ni tofauti na njia za binadamu. Wewe unaweza ukawaza hivi, Mungu akawaza mara milioni zaidi ya kwako wewe. Mimi mwenyewe sikutegemea, ila nilikuwa tu naweka imani. Lakini leo hii mwanamke ambaye walikuwa wakikuita mgumba, mwanamke ambaye walisema nikuache, sijui nini, sijui ufai, sijui uzai, leo hii mke wangu unaenda kupata mtoto. Mimi siamini. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu najua kipindi ulichopitia, aidha ulikuwa unapata hata mashoga, oh, labda twende kwa waganga, lakini tulisimama na kumwamini nani? Mungu. Mungu ndio kila kitu. Hivi unajua nikupe story. Kuna jamaa mmoja alienda kwa mganga na mke wake kutafuta mtoto. Wakaja kuchunguza, kumbe mganga mwenyewe anatafuta mtoto, mganga mwenyewe ana mtoto. Mganga pekee ni nani? Ni Mungu asiyeshindwa na lolote. Sawa mke wangu?
Sawa.
Nakupenda sana malkia wangu.
Mage, Mage, nimekuita mwanangu. Nataka tuongee. Umesikia mama? Mage, mimi najua nilikukosea mwanangu. Nilikuwa nikikudhihaki. Nimekutukana. Unajua binadamu hatujakamilika. Kama hatujakamilika, naamini wote tuna mapungufu. Yaani inamaanisha kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo kama mimi mapungufu yangu ndo hayo, basi mwanangu naomba unisamee kwa niliyokufanyia. Sawa?
Mamangu, wewe hupaswi kuniomba msamaha mimi. Siku zote mama huwa hakosei. Kwa hiyo mimi sina kinyongo kabisa na wewe. Mama, wewe ni mama yangu. Na siku zote mtu mzima huwa hakosei. Sikuona kosa lolote ambalo umenikosea. Kwa hiyo mamangu hata usijali.
Mage, mimi najua nimekukosea, tena nimekukosea sana tu. Nimekutusi sana tu. Lakini kama mama nisamee tu mwanangu, kweli kabisa, nichukulie tu kama mama yako mzazi, sawa mwanangu? Kwa sababu mimi kesho narudi kijijini. Sasa kama narudi kijijini, nataka niondoke ukiwa umenisamee. Pia naomba niwaache muwe na amani. Halafu kingine ninachokusii mwanangu, fuata maelezo, yani fuata masharti aliyokupa dokta, sawa mama?
Sawa mama, mimi nitafuata kila kitu atakachoniambia madokta.
Lakini mamangu siwe mnyonge, mimi sipendi hivyo.
Lakini si unakumbuka walikuambia kuna masharti tuyafuate? Basi naomba uyafuate mwanangu, ili unitunzie mjukuu wangu akue vizuri huko, hata akija kuzaliwa awe mwenye afya tele. Sawa mama?
Sawa mamangu.
Ha!
Wifi.
Wifi. Jamani wifi. Jamani. Au naota?
Hawati wifi yangu ndo mimi.
Ndo wewe? Jamani Mungu wangu. Kwa ndo nampata shangazi?
Ya, shangazi yako anakuja hivi karibuni.
Jamani, jamani, jamani wifi. Wifi yangu. Unajua nilikusema sana. Nilikusema mno, nilikulaumu, nilikutenga. Leo hii wifi yangu kweli unataka kutuletea mtoto. Naomba unisamehe wifi yako.
Usijali wifi. Mimi nishakusamehe. Sina kinyongo kabisa na wewe. Alafu sioni chochote ulichokosea. Kwa hiyo usijali. Kila kitu kiko poa.
Jamani, kwa kakangu amefurahi
sana, kafurahi sana.
Jamani wifi, asante kwa kunisamehe. Asante sana wifi.
Sawa, naona narudi.
Nimerudi.
Karibu nyumbani tena.
Asante. Jamani, kweli?
Kweli.
Jamani, mwenyewe kakangu atakuwa kafurahi mwenyewe jamani. Jamani wifi yangu. Jamani, mimi nimerudi wifi.
Sijali. Mimi nakuja, tangulia tu nyumbani.
Sawa wifi, jamani, mbona unajichosha?
Amna, nafanya tu pia na mazoezi, afu nataka nikachukue matunda pale mbele.
Aha, matunda jamani wifi. Mimi wifi yako nimerudi. Utafanya kitu chochote. Yaani wewe chakula kula na kulala tu. Sawa?
Sawa wifi yangu.
Aya, sawa wifi.
Ah, basi nitakukuta nyumbani.
Aya basi wahi.
Aya, sawa.
Alafu uwe makini wifi. Yaani tembea taratibu. Usijikwae, usiumie jamani, nakuomba utembee taratibu, sawa?
Sawa wifi, nimekuelewa.
Haya, sawa.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Shoga yangu, nyie kwenu hizo kelele vipi? Maana nyie kila siku mo ndani, yaani nasikia kelele kelele ni nyie tu.
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Shida nini rafiki yangu?
Acha tu shoga yangu. Unayemsikia sasa hivi huyo ni mama mkwe.
Tena katoka wifi sasa hivi mama mkwe.
Mama mkwe.
Una kazi, lakini sikia nikwambie, mimi ningekuwa wewe, yaani huyo mama mkwe hawezi kunishinda kitu. Na mdunda vizuri, mimi hawezi kunipanda kichwani hivi.
Shoga yangu bwana wewe, unapendaga kunitania. Hivi kabisa ni mdunde mama mkwe.
Kwani mama yako huyu?
Hata kama sio mamangu ni mama mume wangu lakini.
Ah, kama hajiheshimu, hata Biblia yenyewe inasema wakubwa waheshimuni wadogo. Sasa kama yeye hawezi kujiheshimu, hawezi kuheshimu wadogo, huo ndo anataka kumheshimu.
Lakini sasa tu siku chache ataondoka zake.
Na hizo siku chache sasa tutakuwa umekipata cha moto. Lakini shida ni nini hasa rafiki yangu?
Yaani mama mkwe makelele yote haya anataka mjukuu. Yaani haya makelele yote haya kuanzia kwa wifi mpaka mama mkwe. Ndugu yangu anataka mjukuu.
Lakini mimi kilichonileta hasa kikubwa, nataka nikushauri rafiki yangu. Mimi sipendi hivyo unavyohangaika mwenzio. Ninataka utoke nje ya ndoa upate mtoto.
Sijakusikia vizuri, umesema?
Utoke nje ya ndoa upate mtoto.
Rafiki yangu, Umefikiria vizuri? Yaani mimi nitoke nje ya ndoa ili nipate mtoto? Na mume wangu akiwa wapi?
Akiwepo hapo hapo, eh? Na kwa sababu yeye si mlipima? Si walikuta yeye hana shida. Na ukipata huyo mtoto ataamini ni wa kwake kwa sababu yeye aligundua hana shida.
Rafiki yangu, hivi unawezaje kunishauri wa ujinga? Yaani ni mcheti mume wangu ili nikapate mtoto?
Wewe ujinga? Yaani mimi nikushauri vizuri uondokane na ya matatizo nilionayo. Mimi nakushauri ujinga rafiki yangu kweli?
Jirani yangu, kama ndo umeona kabisa hicho ndo cha kunishauri mimi, ni bora tu ukaondoka.
Wewe
Bora ukaondoka, huwezi kunishauri wa ujinga mimi. Ni mchiti kabisa mume wangu.
uko serious?
Niko serious. Simama, ondoka. Na ukitaka urafiki wetu uendelee, hizo mada zako za kusema kunishauri nitoke nje ya ndoa, naomba uziache. Na ukitaka ukosane na mimi, endelea kuniambia upumbavu wako. Umenielewa?
Kwani ni upumbavu jamani?
Huo ni ujinga, unawezaje kunishauri mimi wa ujinga? Yaani kabisa eti unishauri mimi nitoke nje ya ndoa. Hebu hii taswira, yani hii taswira ungeirudisha kwako. Mimi nije nikwambie, Vai, sio uzee, toka nje ya ndoa.
Natoka kwa sababu ni furaha yangu ya moyo wangu na familia yangu. Fanya hivyo bana rafiki yangu, acha ujinga, funguka bana.
Vai, kama huna kingine cha kuongea my dear, toka. Toka.
Jamani Magi.
Vai, toka. Na ukitaka kugombana na mimi siku nyingine, endelea kuongea ujinga wako.
Haya.
Anawezaje kunishauri ujinga kama huu mimi? Yaani kabisa ni mchiti mume wangu. Rafiki yangu kalogwa au? Sio mtu mzuri kabisa kwangu. Siwezi kukubaliana na hicho kitu. Kwanza kasha.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Leo natamani kushare hii story ya maisha yangu na mwanamke mmoja. Kwenye ndoa yangu nilipitia changamoto ya kutokushika ujauzito. Nilinyanyasika sana, hususa mawifi zangu, mama mkwe na majirani pia wakiwa wananishauri niende kwa mganga. Lakini mume wangu hakunikatia tamaa. Alinifariji kila siku. Namshukuru Mungu sana. Leo nimeshika ujauzito. Natamani kumshauri mtu mmoja au hata wawili kwamba ukiwa hushiki ujauzito sio ndo mwisho wa maisha yako. Mungu kapanga muda wake wa kukupa mtoto, maana Mungu hachelewi wala hawai. Kikubwa tuwe na subira, maana Mungu atamani watoto wake tuteseke, anatamani tuwe na furaha nyakati zote. Napenda kuwashauri, ukiwa hupati mtoto kwenye ndoa yako, mtegemee Mungu, maana Mungu hachelewi wala hawai. Tusikimbilie kwa waganga wala tusifuate ushauri wa mtu yoyote. Ni Mungu peke yake ndiye anayetosha. Tuamini Mungu wetu siku zote za maisha yetu. Asante Mungu, umenitoa mbali.
Asante Mungu, umenitoa mbali. Nimepitia majaribu mengi, lakini Mungu hukuniacha. Ulikuwa na mimi nyakati zote na saa yote, muda wa huzuni na muda wa furaha. Nakushukuru Mungu wangu wa mbinguni.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.